Mwenyekiti wa mtaa wa Misuna. Nimepata ripoti kwenye saa 12 na dakika 58 nikipigiwa na mjumbe wangu anaitwa Paulo Ambrose. Akaniambia ajali imetokea mtaani kwetu. Maeneo ya TANESCO, lori limegonga nyuma mpaka likaingia ndani. Lakini kwa maelezo niliyopata nasema wengine wamepata majeraha wako hospitalini, hospitali ya mkoa. Baada ya hapo nilikuja hapa na kuthibitisha kweli ajali imefanyika. Na mpaka ajali imefanyika na yule bwana amehangaikiwa, baadaye akatolewa kwa amebanwa miguu yake, ametolewa ndani na amepelekwa hospitalini.
Huyo bwana anayehangaikiwa ni nani?
Ni dereva ndiye alio banwa kwenye na gari wakati gari limeshagonga nyuma kwenye miguu yake. Kwa hiyo ametolewa, amepelekwa hospitalini.
Barabarani tukaingia kwenye hii nyumba moja kwa moja. Muda huo sisi ndo tukaamka tumeshazama ndani, ikabidi tuanze kuokoa ndugu waliokuwepo humu ndani. Baada ya kuwaokoa ndio dereva ndio tumekuja kumtoa baada ya kwa sababu alikuwa amebanwa na gari. Kumtoa sasa hivi ndio alikuwa anampeleka hospitali ya mkoa.
Mimi naitwa Restuta Mwendwa, ni jirani wa hapa kwenye tukio na nilishuhudia tukio gari inavyohama njia mpaka inaingia kwa mtu ndani. Lakini tunashukuru Mungu, majeruhi walioumia wamepelekwa huko hospitalini. Ni mwenye nyumba wa kiume na wa kike ambaye ni mfanyakazi.
Majina anaitwa Innocent Mulikie. Ninafanya kazi ya magari, gari zinazotoka Burundi kwenda Dar es Salaam. Hii ni gari mojawapo katika kampuni yetu iliyopata ajali maeneo haya ya Singida. Ni kwamba hii gari ilikuwa imebeba koili za kutengenezea bati. Sasa tumefika tukakuta mwenzetu amepata ajali. Kwa hiyo ndo tunasaidia kuangalia uwezekano wa kutoa gari. Dereva aliyekuwa anaendesha gari hii amepata majeraha, wamempeleka hospitali.
Toka jana nikalala hapo, yani kuna kasenta hapo kama kanaitwa nakafahamu vizuri hapo. Alafu saa 11 jamaa yangu akatoka akanilamusha tuondoke. Nikamwambia sasa, mbona nililala hapa nikasikia vitu vinalialia hapa kwenye gari, ni vitu gani? Yaani kwenye macho nikaona kama nyoka ilikuwa inatembea hivi. Akanambia ni vitu gani? Akasema hiyo ni usenge, washa gari tuondoke. Nikajaza upepo tukaondoka, tukaenda. Kufika pale kwenye ajali imetokea, nikasikia vile vitu vinaanza kulialia. Nikasema hivi vitu ni vitu gani? Nikasema ngoja nikashimame nikaangalie vizuri. Kwenda kukanyaga breki nikakutana breki hamuna. Nikakamata ya trela nikakutana na yeye hamuna. Ile tairi ya mbele ikageuka, gari ikageuka hivi. Yaani sinili kamata breki diskeno. Ile tairi ya mbele ikapiga kwa ile nani, gari kaenda hivi. Basi nikakutana ndugu yangu yangine.
Ya, nimepokea majeruhi watatu, wanaendelea vizuri wote, ingawa wapo kwenye wanaendelea na mahuduma na matibabu, lakini pia kuna vipimo tumewaandikia wanaenda kufanya ili tuweze kuona zaidi shida ni nini, lakini wote wanaendelea vizuri. Ni ambaye ni dereva wa gari. Kwa hiyo naye yupo hapo ameshashughulikiwa, alikuwa na amechanika, lakini ameshashonwa tayari. Kuna vipimo ambavyo ameandikiwa kwa ajili ya x-ray kwa ajili ya kufanya kujua zaidi tatizo ni nini, maana ameweka maumivu makali zaidi miguuni. Kwa yeye dereva anavyosema kwamba gari yake iliacha njia, kwamba alikuwa ali lose concentration ya kuendesha, kwa aka haoni vizuri ya.
Sawa, majina labda
Kwa hiyo ikaacha gari ikaenda kugonga nyumba. Kwa hawa wawili walioathiriwa ni wale ambao walikuwa mazingira pale karibu nyumbani.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.